Jamani, huyo mnayemwona hapo kwenye video anaitwa Jennifer Jovin ama Niffer. Najua wengi mnamfahamu kwa jina hilo. Ni mfanyabiashara mwenye umri mdogo sana kutokea nchini Tanzania, lakini anayefanya mambo mengi mazuri katika nyanja ya biashara. Ni mbunifu, ni machachari, lakini pia ana ushawishi mkubwa sana kwenye social media na vijana wengi wanamwangalia kama mtu ambaye wanapenda kujifunza kutoka kwake. Sasa ndani ya siku mbili zilizopita alienda shopping kwa sababu amehamia kwenye nyumba yake mpya nzuri sana, akawa anasema hajapika siku nyingi, mpaka hapo alikuwa analia kwamba hajapika siku nyingi. Kwa hiyo akasema no, I have to go shopping. Akaenda shopping kununua mahitaji ya nyumbani kwake ili aweze kupika. Kama mnavyoona hapo, ipo ananunua vitu, ameanza kununua zile groceries, tunasema vitu ambavyo vinaharibika kwa haraka, mboga mboga na matunda, lakini akaenda kununua vitu vingine ambavyo haviharibiki. Tumeona kuna muda alikuwa ananunua mpaka zile ya kupasia, ile meza ya kupasia nguo na kadhalika. Kwa hiyo amefanya shopping ya kutosha sana. Nikawa najiuliza, hivi Niffer wakati anafanya hii shopping alikuwa ameandaa kweli shopping list? Alikuwa anatumia shopping list? Lakini naamini alikuwa anatumia. Kwa sababu gani? Alikuwa na intention ya kwenda shopping hata kabla hajatoka nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anajua anataka nini, na ndio maana Achieve Finance tunawafundisha kuhusu umuhimu wa shopping list, na hiyo video ipo kwenye YouTube channel yetu. Kwa hiyo nilivyomwona hapa nikasema Niffer naye atakuwa lazima ameandaa. Kwa hiyo tunaona amenunua vitu vingi sana, na nasema hivyo kwa sababu wingi wa vitu alivyonunua, kama kutumia shopping list inawezekana akanunua vitu vingi zaidi anavyovihitaji, lakini kwa sababu alikuwa ametumia shopping list, naamini hivyo basi najua atakuwa amenunua exactly kile kipimo ambacho anakihitaji. Na kama mnavyoona, hiyo ni risiti ya manunuzi aliyopewa baada ya kufanya manunuzi yake. Kwa hiyo ukienda kwenye YouTube channel ya Achieve Finance utakuta hiyo video inayoongelea kuhusu shopping list. Tumekuambia kwanza ni nini, tumekupa definition, tukakwambia matumizi yake, lakini na faida za kuitumia pia na madhara ya kuto kutumia hiyo listi. Wakati mwingine ukinunua vitu vingi sio kwamba ndo unakuwa umefanya vizuri. Wakati mwingine kama unaishi mwenyewe, hakuna watu wengi nyumbani, ukinunua vitu vingi vinawahi kuharibika. Nyama kwenye friji itapoteza ladha na vitu vingine vitaanza kunyauka na kuharibika hata kama vipo kwenye friji. Kwa hiyo nilikuwa natamani kumuuliza Niffer, mdogo wangu, mdogo wangu, uliandaa kweli shopping list? Nitafurahi kama ukitufahamisha, lakini pia najua we ni mtu ambaye you don't shy off kwa ku share your daily life na kutufanyia vlogs kama hivyo. Kwa hiyo if you don't mind ukishare na sisi shopping list yako nitashukuru. Don't share the receipt, only share the shopping list ulikuwa umeandaa kabla ya kwenda shopping. Itakusaidia usisahau vitu kama chocolate, kama Weetabix, unajitreat once in a while. Vikiwa kwenye shopping list sio rahisi kusahau. Nenda YouTube channel, kaangalie video, like, comment, share na marafiki zako na usubscribe kwenye channel yetu. Nashukuru sana. Mimi ni Mrs Finance, nitaona tena kwenye video inayofuata na nitafurahi pia kama Niffer atatuonyesha shopping list yake. Tutashukuru sana ili watu waone umuhimu wa shopping list. The other time nilionyesha hata Rihanna anatumia, leo Niffer anatumia, why not you? Kwa heri, nitakuona tena kwenye video inayofuata.